Halmashauri za wilaya ya Sikonge na Urambo mkoani Tabora zimetoa mikopo isiyo na riba ya asilimia 10 ya fedha za mapato ya ndani zaidi ya milioni 500 kwa vikundi 63 kwa wajasiriamali, vijana na watu wenye ulemavu, kwa halmashauri hizo zikitangaza kuwaburuza mahakamani watakaoshindwa kurudisha marejesho ya mikopo hiyo. Kutoka Tabora, Apollo Benjamin na taarifa zaidi.
Katika mchanganuo wa fedha hizo, halmashauri ya wilaya ya Sikonge imetoa mikopo ya zaidi ya shilingi milioni 400 kwenye vikundi 55 vya watu wa makundi hayo, ambapo mkuu wa wilaya ya Sikonge Bwana Cornel Magembe akatoa kauli ya serikali kwa wajasiriamali, vijana na watu wenye ulemavu pamoja na halmashauri hiyo.
Lakini pia naagiza ofisi ya mkurugenzi ihakikishe inaendelea kutenga asilimia 10 ya mapato yake kwa ajili ya mikopo ya vikundi, pia kufanya ufuatiliaji wa karibu wa kuhakikisha marejesho ya mikopo hii kutoka kwenye vikundi yanafanyika kwa wakati.
Mkuu wa wilaya ya Urambo Daktari Hamisi Mkanachi akatoa msimamo wa serikali kwa mtu yeyote atakayeshindwa kurejesha marejesho ya mikopo hiyo.
Hii ndio namna ya Mheshimiwa Rais kuwashika mkono watu wake. Si mnanielewa? Nyinyi msiporejesha huo mkopo, wenzenu waliobaki kule watakopa kitu gani? Huu ni mkopo, lazima uweze kuurejesha. Na amesema mkurugenzi, kituo kinachofuata mahakamani.
Bwana Rashid Magope ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge na Bi Grace Quintine ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Urambo. Katika nyakati tofauti juu ya mikopo hiyo wanasema, huku wanufaika wa mikopo hiyo kutoka wilaya hizo wakitanabaisha faraja yao.
Mnapokuwa mmekuja kwa ajili ya vigezo kutimia vya kukopeshwa, ninaamini mipango yenu mmeipanga vizuri mno ya kwenda kutumia fedha hiyo kwa nia ile ile ambayo fedha ile ilikwenda kutolewa.
Lakini mkopo huu hauna riba. Tunaomba tu tuwe waaminifu, tuzungushe, tuwe tunarejesha kile tunachokipata.
Moja ya mambo ambayo nimenufaika ni pamoja na kusomesha, lakini hata kunibadilisha kimfumo wa maisha.